Wa kanisa la Arusha Praise Center, askofu wa makanisa ya Pentecostal Praise Church and Ministries Tanzania. Namshukuru Mungu ametupa nafasi kipindi hiki tena tuweze kuwa na wewe, angalau ni kushirikisha yale ambayo yanaendelea hapa kwetu katika huduma yetu. Kwa kwenye wiki tatu za maombi kila siku, na maombi haya yanalenga kukufanya ufunguliwe na kuwekwa huru ili uweze kumtumikia Mungu pasipo vifungo. Neno la Mungu linasema katika Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyekuwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Sikiliza nikwambie, hawa wanawake tunaona hapa walipoponywa wakawekwa huru, ndipo wakaweza kumtumikia Mungu vizuri, wakaweza kumtumikia Yesu vizuri. Maombi tunayoomba katika kipindi hiki haya siku 21 ni wewe ufunguliwe kwenye vifungo mbalimbali vilivyokufunga, vinavyokufanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri, ushindwe kufanya yale ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo baada ya maombi haya sasa utafunguliwa, utawekwa huru, alafu ndipo utamtumikia Yesu kwa uhuru. Huwezi kumtumikia Mungu vizuri ukiwa kwenye vifungo. Huwezi kumtumikia Yesu, narudia tena, vizuri ukiwa kwenye vifungo. Ndio maana nakukaribisha uje kwenye maombi haya kila siku jioni, na hasa Jumapili nitakuwa na maombezi maalum ili uweze kukutana na nguvu ya Mungu ambayo itakufungua na kukutoa kwenye mateso. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipomfufua Lazaro kutoka kwenye kaburi, bado Lazaro alikuwa amefungwa na sanda na leso. Yesu akawaambia, fungueni hizo leso na sanda, mwacheni awe huru, ili aweze kuwa huru kunitumikia, aweze kuwa huru kama watu wengine. Ukiwa una vifungo huwezi kufanya yale ambayo Mungu anataka kufanya. Vifungo ni vizuizi ambavyo vinakuzuia usiweze kupenya kwenye shughuli zako za kila siku, kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye mipango yako. Kama una vifungo vya giza, ni vigumu kuyatimiza makusudi na mapenzi ya Mungu. Na kukaribisha sana uje ili ufunguliwe. Biblia inasema Yesu akawaponya. Maria Magdalena alikuwa na pepo 7, wakina Suzana, wakina Joan, sijui nani, walifunguliwa kabisa kwenye vifungo, alafu wakamtumikia Yesu sasa kwa mali zao, wakamtumikia wakiwa huru, wakiwa wamefunguliwa. Ili utumikie Mungu vizuri lazima uwekwe huru. Kwa hiyo tuko kwenye maombi ya kufungua watu kwenye vifungo na kukata kila minyororo, kukata kila kamba na nyuzi na vyote ambavyo vimefunga watu wa Mungu. Karibu sana, karibu sana Arusha Praise Center. Kwenye uwepo wa Mungu katika kusifu na kuabudu, nguvu za Mungu zinashuka, na nguvu za Mungu zinaposhuka, Mungu anaponya watu, Mungu anaokoa, Mungu anafungua watu. Angalia andiko lingine tena kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 38 na 39. Biblia inasema, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simon, naye mkwewe Simon mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama naye akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Mara hiyo huyo mama aliyeponywa, mama mkwe wa Petro, akaamka akawatumikia Yesu, akamtumikia Yesu, akatoa huduma pale Yesu alipokuwepo. Andiko hili lina maana gani? Ni ile niliyokuambia ya kwamba huyu mama asingeweza kumhudumia Yesu kama Yesu asingemponya homa. Huwezi kutumika nyumbani mwa Bwana ukiwa na vifungo. Huwezi kutumika katika huduma, huwezi kuimba kwaya vizuri kwa mwimbaji mzuri kama una vifungo. Huwezi kuwa mzee wa kanisa mzuri kama bado una vifungo. Huwezi kuwa shemasi kama una vifungo. Huwezi kuwa mtumishi yeyote unaohudumia wengine wakati wewe mwenyewe bado umefungwa. Alichokifanya Yesu baada ya kuingia kwenye hii nyumba ya Petro, akaona hapa kuna tatizo, kuna huzuni, hakuna furaha, kuna mgonjwa hapa ambaye alitakiwa atuhudumie, lakini ni mgonjwa amelala. Yesu alichokifanya cha kwanza, aliona amponye yule mgonjwa ili huduma zingine ziendelee. Nafikiri hawakupata huduma yoyote Yesu alipoingia pale kabla huyu mama hajapona. Sidhani kama walianza kupika chai kwamba Yesu amekuja, au apike chakula wamkaribishe Yesu wakati kuna mgonjwa na kuna huzuni kwenye nyumba.
Alichokifanya Yesu kwanza ni kuiondoa ile huzuni kwenye nyumba ya Simon Petro, ndipo huduma zingine zikaendelea. Ndipo yule aliyeponywa, mama mkwe pamoja na mkewe Petro, wote wakamtumikia Yesu. Rafiki, unahitaji ufunguliwe, unahitaji uwekwe huru ili uweze kutumika mbele za Bwana pasipo vifungo. Mtumikie Mungu kwa uhuru, lazima ufunguliwe. Hizi ni wiki za kufunguliwa. Njoo kwenye ibada ya Jumapili. Bwana amenipa neno, Bwana amenipaka mafuta kukuweka huru ili ufunguliwe. Biblia inasema Yesu akamshika mkewe Simon Petro akamnyanyua juu, ile homa ikamtoka. Chochote ambacho kimekufunga kikutoke katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekuzuia, kimekufanya uwe ushindwe kumtumikia Yesu, kumfanya yale ambayo Yesu anataka, kikuachie kwa jina la Yesu. Ni Jumapili hii hapa Sekei, ni mkabala na hoteli ya Mount Meru, barabara ya idara ya maji Sekei. Ukiwa hapo hapo barabara ya lami hapo Mount Meru utaona kibao. Ukisimama kwenye kibao utaona paa la kanisa. Karibu sana, saa 2 kamili ibada inaanza. Mungu akubariki sana. Asante. Ubarikiwe na Bwana. Asante.